Utafiti tuliofanya kuelekea siku hizi za mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka, tumebaini baadhi ya madereva wamebeba vinywaji kwenye magari. Kubeba sio kosa, kwa sababu unaweza ukawa unaenda nayo nyumbani, lakini kibaya ni kwamba wanazitumia zile pombe wakati wanajua bado wanaendelea na safari. Lakini hata maeneo ambayo wanasimama kwa ajili ya kupata chakula wanakunywa pombe wakati wanajua kwamba lazima itawaathiri akili yao na hawatakuwa na ule uhakika au madhubuti wa kuendesha vyombo vyao vya moto. Na hawa tumeendelea kuwachukulia hatua, na wengine ambao watakaobainika tutawachukulia hatua. Na tumesema kwa sababu ambao baadhi ya hawa ambao hawasikii, basi tutahakikisha unapokamatwa umetumia kilevi, kwanza ni mahabusu na kitakachofuata ni mahakamani. Na askari wetu tumewaelekeza wote barabarani wanaosimamia sheria barabarani, yeyote yule atakayekutwa anaendesha gari ametumia kilevi, basi ile ya kupiga faini hakuna, ni mahakamani, kwa sababu tulikofikia tumefanya utafiti, tumeona ajali 75% ni uzembe wetu na mojawapo ni kutumia kilevi. Kwa hiyo tunataka sasa tumesema watu wajisimamie wenyewe. Kama umeshindwa kujisimamia mwenyewe, basi tukushurutishe ili uweze kufuata sheria. Lakini pia sababu nyingine ya uzembe ni kutokuzingatia udereva wa kujihami. Unaambiwa mara zote unapoendesha gari, unaendesha gari la kwako mwenyewe, la mbele yako, la nyuma yako, la pembeni yako, kwa maana kulia na kushoto. Lakini pia na tahadhari kwamba lolote linaweza kutokea. Huu ni uzembe ambao watu pamoja kwamba wanafundishwa kwenye hizi shule za kufundisha udereva hawazingatii. Kwa hiyo nalo hili tumeona kwamba linaleta ajali. Lakini huu dereva wa kujihami ni pamoja na sisi wenyewe tunaopoaga wenzetu wanaposafiri. Hizo takwimu kwamba 75% ni uzembe wetu limefanyiwa utafiti muda mrefu. Na ndio tukafikia hapo sasa kwamba 75% ya uzembe wetu sisi binadamu ndio unaotufikisha kwenye hizi ajali, ndio zinaotufikisha kwenye majonzi kila mara. Sasa ndio maana tumesema si jeshi la polisi tumewaomba na tunataka wananchi sasa tujisimamie wenyewe, tufike mahali tuseme sasa uzembe basi, ajali basi. Lakini kuhusiana na utumiaji wa kilevi, ni kwa mtumia barabara au mwendesha chombo cha moto yoyote yule, awe wa basi, wa lori, wa gari binafsi, wa gari ya serikali, yoyote tutakayemkuta amekunywa pombe ambayo inamfanya hata ashindwe kuendesha gari lake, kutumia tu kilevi, utakamatwa, utakuweka mahabusu, unaamkia mahakamani. Na hilo tumewaambia askari wetu, tutumie haki, usimuonee mtu. Kama umekutwa umefanya hivyo, watatusamehe, kwa sababu tumetoa elimu kwa muda mrefu, tumetoa makatazo kwa muda mrefu, tumetoza faini kwa muda mrefu, lakini sasa wale ambao wanataka kutupeleka wanakotaka hatuwezi kuendelea ku. Lakini niwaombe tena Watanzania, badala ya kumwambia ndugu yako, baba yako, kaka yako, mchumba wako au mtoto wako kwamba Mwenyezi Mungu akubariki katika safari yako, mwambie fuata sheria, kanuni za usalama barabarani ili Mwenyezi Mungu abariki safari yako ufike salama. Ya nne ni kutokufuata sheria, kanuni na ishara za barabarani, na ya tano kuendesha chombo cha moto ukiwa na uchovu. Sasa hivi tumeona wengine wameamua kusafiri usiku, ndiyo hawajakatazwa kwa magari ya binafsi, lakini hakikisha umepumzika, kwa sababu ukiwa na uchovu huwezi kuwa na umakini barabarani. Kuna kuwashiana mataa, kuna kufanya nini, magari ni mengi barabarani. Kwa hiyo pata muda wa kupumzika vya kutosha ili uweze kuwa makini barabarani. Jeshi la Polisi mwisho linatoa wito ili sote tuendelee kuwa salama bila ajali, tujenge tabia ya kujisimamia wenyewe bila kushurutishwa.
Na hili narudia tena, jeshi la polisi linaomba tusisitize, tujisimamie wenyewe bila kushurutishwa. Sio tu umuone askari au uanze kuuliza askari yuko pointi gani, yuko sehemu gani, ndio ufuate sheria. Ni usalama wako, jua kwamba una thamani kubwa, bado familia yako inakuhitaji. Angalia familia ambazo zimepoteza wazazi kwa sababu ya ajali, wanavyoteseka, na usijiingize katika huo mkumbo. Mwisho, jeshi la polisi linapenda kuhakikishia kuwa limejipanga vizuri kuendelea kuimarisha ulinzi na usalama kwa kuzingatia nidhamu, haki, weledi na uadilifu.